Imani yangu, imani yangu ni nguvu yangu. Imani yangu inanipa tumaini.
Mke wangu, changamka kutembea.
Mbona mbali sana mme wangu, hatufiki?
Umekaribia, wewe jitahidi, jikaze.
Safari yenyewe ndefu.
Wewe jikaze mke wangu, twende.
Ah, mbona hatufiki?
Umekaribia.
Haya mme wangu, mbona hatufiki? Nimechoka.
Mke wangu, mbona wahi kukata tamaa hivyo?
Mbona hatufiki huko?
Tafadhali nakuomba, nakuomba jitahidi mke wangu, tumekaribia kufika.
Kweli?
Jitahidi twende.
Ah.
Tunaenda kwa mjomba.
Sawa, lakini huu mtaa una masharti yake. Unatakiwa kuyafata. Sawa, tumekuelewa. Mume wangu, mbona wale wachawi sijawahi kuwaona?
Yaani mimi mwenyewe mke wangu ndo siku ya kwanza kuona wachawi live.
Kweli mume wangu?
Yaani nimeshangaa kwanza, yaani si wachawi. Nilikuwa tu nasikia kwenye TV mke wangu, yaani sijawahi.
Mimi mwenyewe sijawahi kuwaona wale wachawi, nawaonaga tu kwenye TV mume wangu.
Habari mke wangu, naomba kusiaki. Nimefika kwa mjomba.
Sawa mume wangu.
Hodi.
Karibu. Ah, mjomba. Habari yako mjomba? Wazima huko lakini.
Wazima
Mwanangu, siku umekuwa mrefu sana.
Ah, mjomba kawaida. Mke wangu
Umekuwa toru.
Mjomba, shikamoo.
Marhaba, ujambo? Wazima huko mlikotoka?
Ah, sasa mjomba, shangazi ameelekea wapi?
Eh, niambie.
Mbona simuoni?
Shangazi yako ameenda sokoni hapa.
Ah,
Mjomba, tulipokuwa njiani.
Sawa.
Ah, mjomba, unaweza ukanielekeza chumba changu nikapumzika, maana nimechoka sana.
Niambie. Haina noma.
Imani yangu ni nguvu yangu.
Karibuni mjomba.
Asante mjomba.
Mjomba wangu nimekuwa
Ah, mke wangu vua viatu. Vua viatu.
Ingia, ingia. Ingia. Karibuni.
Asante sana mjomba. Mjomba, unajua nilikotoka ni mbali, nimechoka.
Kweli.
Au mke wangu umeiona aje safari?
Ni ndefu.
Poleni sana.
Mjomba, nawe ulikuja mbali mno mjomba.
Karibuni sana. Karibuni sana.
Sasa mjomba, inabidi mimi nifanye kupumzika, yaani nimechoka kweli.
Niambie. Sawa sawa. Haina shida. Haina shida. Ingia kwenye chumba hicho. Ingia upumzike.
Ah, hiki.
Eh, haina shida.
Sawa mjomba.
Sawa sawa.
Sasa mke wangu utamsubiria hapo, shangazi atakuja. Eh.
Sawa mume wangu.
Hapo nyumbani, kama kitu kibaya kimetokea hapo nyumbani. Ah, inabidi nikasani hivi, ziara sio nzuri.
Mama, shikamoo. Kwani huyu mama ana shida gani?
Wacha. Ah, manyempe, manyempe. Aya manyempe. Mutengembine manyempe. Aya. Ai. Aya. Ah. Wacha kabisa. Wacha. Naona kuna ujio wa wageni. Wamekuja kwenye kijiji changu. Ah, kijiji cha amani. Ah. Wacha. Manyembe, manyembe. Aya manyembe. Mutegembine manyembe. Aya manyembe. Manyembe, manyembe. Aya manyembe. Mutegembine manyembe. Wacha. Ah, ah, ah. Wacha kabisa. Ai.
Ai, wacha. Ai, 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 wacha.
Nenda kwa mjomba.
Sawa, lakini huu mtaa una masharti yake. Unatakiwa kuyafata.
Sawa, tumekuelewa.
Ah, naona hao wachawi wameanza kunizoea. Sitaki mgeni akiingia kwenye kijiji changu cha amani alafu anamsumbua. Wameshanichokoza kabisa. Ah. Nitawanyosha, ngoja niwatokee, nitawanyosha tu, niwape onyo, na wakirudia wacha manyempe, manyempe, haya manyempe, mutege mbine manyempe, haya manyempe, manyempe, ai, wacha ai, wacha kabisa. Sasa ngoja niende kuwafuata huko waliko. Ah.
Oya, vipi? Mbona spidi kali, unaelekea wapi? Unajifanya mtu wa watu.
Naelekea kwako, maana nimeona ugeni wa amani sana.
Nisikilize vizuri wewe. Unawezaje kwenda kwenye himaya yangu bila taarifa yangu?
Wacha, usizoee kunisota mimi kidole. Wacha kabisa, nakupa onyo.
Wewe unajikuta kama nani?
Thomas, nimekukataza kuninyoshea kidole, umekaidi. Siku ukija kurudia, wacha kabisa, nitakufanya mtu mbaya sana. Usijifanye kama mimi unijui na unifahamu. Nanijua vizuri sana sana. Sasa nakupa onyo wewe Thomas, nakupa onyo. Naona umejisahau kabisa mimi ni nani katika huu mtaa. Huu mtaa ni wa amani, sitaki mgeni yoyote kiingia hapa. Muwe mnamsonga songa, sina mambo mengi.
Aha, anajifanya ni mjanja. Subiri nitamuonesha kuwa mimi ndio mfalme wa wachawi.
Imani, imani yangu, imani yangu, imani yangu.
Hivi kwa nini yule mama namsalimia anakataa kuitika? Kuna shida gani?
Imani.
Kazi, shikamoo. Safi. Mzima shangazi.
Mzima wa afya.
Karibu kiti shangazi, ukae.
Ngoja nikae.
Imani yangu inanipa tumaini, nitafika mbali kwa imani yangu.
Samahani mkamwana wangu, sikujua kwamba wewe ni mkamwana wangu.
Nimesha.
Karibu.
Asante shangazi.
Vipi, umekuja na mmeo?
Ndiyo shangazi, kapumzika ndani. Vipi shangazi, mbona umekasirika ghafla?
Vipi, mume wako ameacha yale mambo?
Yapi hayo shangazi?
Mengine yapi tofauti na kusali?
Sasa hivi ndio kaongeza sana, maana ana uwezo wa kuponya kabisa na kutoa mapepo.
Uwe, tumekwisha.
Mbona shangazi kabadilika ghafla? Amekuwaje? Haya, ngoja niingie ndani.
Imani, imani yangu, imani yangu, imani yangu ni